Wakati waumini wa dini ya Kiislamu nchini wakitarajia kuanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan kesho au kesho kutwa kutegemea na mwandamo wa mwezi, wamekumbushwa kudumisha upendo, kuzidisha ibada, lakini pia kutoa misaada kwenye watu wenye uhitaji. Tupate taarifa zaidi.
Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi akizungumza katika hafla kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani makao makuu ya BAKWATA jijini Dar es Salaam amesema mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, lakini pia waumini wametakiwa kuutumia vizuri katika kutenda mambo yaliyo mema.
Huo uongofu uliomo katika mwezi wa Ramadhani ndio manufaa yetu kwa sisi wafungaji wa Ramadhani. Mna faida nyingi katika mwezi wa Ramadhani, maana kuna kufunga, na kufunga ni mojawapo ya njia za kuongeza na Kiswahili na sasa siku hizi cha Tanzania ya kuboresha. Tunakwenda wapi hapa, lakini kiingiacho mjini si haramu. Kinaboresha siha zetu.
Makamu wa Rais mstaafu Dr. Mohamed Gharib Bilali pamoja na Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir wamesema mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja ya nguzo ya dini ya Kiislamu, lakini pia inakumbusha waumini kueneza upendo na utoaji wa misaada kwa wasiokuwa na uwezo, lakini pia mfungaji anajengwa kiafya ya kimwili.
Kwa hivyo tuitumie mwezi wa Ramadhani iwe ni kama ni fundisho kama unavyokuwa kila mwaka. Tubuni mengi zaidi yalikuwa mema na mazuri. Tuhakikishe tunaunganisha jamii, tunaunganisha Waislamu na tunaendelea kujenga umoja na amani katika nchi yetu.
Na mwezi wa Ramadhani umeongezewa ule ubora wake, anatakiwa ayafanye yale mambo kama mazoezi ndani ya mwezi mzima, mazoezi ambayo yatamsaidia kuyatekeleza mambo mengine na ibada zake nyingine katika miezi mingine 11 ya kawaida. Ndio logic au ndio mantiki ya mwezi wa Ramadhani. Ni chuo cha mafunzo kwa Waislamu, wanajifunza tabia nzuri, wanajifunza ukarimu, wanajifunza uchamungu kama inavyosema aya ile ya 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao wameamini, kutiba alaykumus siyam, kumewajibishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama kulivyowajibishwa juu ya wale waliokutangulieni, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu.